Na mtazamaji, karibu sasa, tuko maskani na kama nilivyokufahamisha kuanzia asubuhi na Alhamisi iliyopita kwamba tupo na waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ambaye si mwingine ni ndugu yetu Simon Chelugui. Ashafika studioni ikiwa ni kuzungumza mengi tu ambayo yapo katika wizara yake, mipango alionao ya mwaka huu na pia vile vile mchango ambao anahitaji kutoka sisi kwa Wakenya ili kuhakikisha kwamba malengo yanafaulu. Karibu sana waziri katika studio zetu za Sema hapa maskani.
Asante, asante sana, asante,
Na mkaribu sana. Na nafikiri nilipokuwa tumezungumza kuhusu kuja kwako, najua kwamba kuna mengi ambayo unayashughulikia, lakini Wakenya wengi walikuwa wana raha kwa vitu viwili. Kwanza, kile ambacho ulikizindua Novemba mwaka uliopita, wanataka kujua zaidi kimefikia wapi, na pia ile phase 2 wataka kujua zaidi. Kwa nafikiri tusipoanza na hapo itakuwa tujawatendea haki. Kufikia sasa waziri, swala zima la hazina ya hasla, tuko wapi?
asante, asante Rashida. Kwanza nashukuru sana kwa kufanya mpango ya kuweza kuzungumza na Wakenya kuhusiana na hali ya na mali tumefikia na hazina hii ya Hustler Fund. Hustler Fund ni mpango wa serikali ambao ulianzishwa baada ya mazungumzo yaliyofanyika katika kaunti zetu karibu kwa muda wa karibu mwaka mmoja, na Wakenya walizungumza na wakaeleza kwamba kuna shida na zile financial institutions ambao wanakopesha pesa. Wengi wa Wakenya walikuwa wanakopeshwa riba ya juu sana, zaidi ya 1%, 2 ama 3 kwa siku, ambao ukihesabu ukiorodhesha zote zinafika karibu 360%. Na ikawa ni vigumu sana kwa Wakenya, ukikumbuka kwamba tulitoka kwa ile janga la corona COVID, na biashara nyingi zilifungwa na wanabiashara wadogo waliumia sana, biashara zao zilifungwa na wengine pia hata walikonjeka, wengine hata tuliwapoteza, na ikawa wamekuwa wameorodheshwa katika ile kampuni ya CRB, na zaidi ya Wakenya milioni 10 walikuwa wameorodheshwa. Hawa Wakenya milioni 10 ni zaidi ya 20% ya Wakenya. Kwa hivyo ni asilimia kubwa sana, na ikabidi hii serikali ikazungumza na Wakenya wakati wa kampeni, wakati wa kutembelea Wakenya katika kaunti, ikaonekana wazi kwamba Wakenya wanataka mpango tofauti ya kukopa pesa. Ndio maana mpango huu wa Hustler Fund ukatokea. Na baada ya serikali hii ya Kenya Kwanza immediately this government was inaugurated. The president formed his government and in his own wisdom akaonelea kwamba tuwe na wizara
Ambayo itashughulikia moja kwa moja.
inayoshughulikia mambo ya Wakenya, hasa wale wenye biashara ndogo na ushirika. Na nikabahatika pale na namshukuru Rais kwa kunipea nafasi kuweza kusimamia wizara ambayo inahusika moja kwa moja na Wakenya wengi. Kwa hivyo, na akanipea, he gave me marching orders and it took us 23 days. Tukazungumza usiku na mchana, tukapatana, we engaged the market leaders, financial institutions na pia makampuni za simu, the mobile network companies. Tulikuja pamoja na baada ya siku 23 tukaweza kushauri rais kwamba tuko tayari. Na kweli rais tukamwelezea, we briefed him, we took him through the product features and he made a number of also improvement on the product, and hence which led to the launch of this product on 30th of November last year. Now kufikia sasa,
Naam, nimefurahi umeweza kutupa historia ambayo ni muhimu watu wajue tunapotoka. Na kufikia sasa waziri, baada ya kwamba iliweza kuzinduliwa rasmi na rais kama alivyoahidi na akakupa jukumu kwa wizara yako kuweza kufanyia kazi. Sasa hivi tunazungumzia idadi ya Wakenya wangapi ambao wameweza kupata hela kutoka kwa hazina hiyo, wangapi ambao Wamelipa baada ya kutumia hela hiyo na ni wangapi ambao, tupe takwimu tu kwa ufupi kwa na numbers tujue.
Nataka kupa takwimu as at 9 a.m. this morning, which is about 2 hours ago, because we have a dashboard that collects all the information.
Naam.
Na kufikia leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu wa 23 saa 3 kamili, shilingi pesa ambayo ya Kenya ambayo tulikuwa tumekopesha ni shilingi bilioni 22 milioni 202 elfu 147 na 86, 22 billion 202 million 147,086. Now ile pesa tumepokea ama imelipwa, repaid, ni bilioni 12 milioni 806 elfu 50 745. Na that is 12 billion 806 million 50,745. Na Wakenya ambao wameingia katika hii mpango ya Hustler Fund ni milioni 19 elfu 182 298, 19 million Kenyans 182,298. Now katika hii mpango pia tuko na tunachukua 5% na tunaweka katika kwa akiba ya muda mrefu mpaka mtu anapoenda anastaafu, na pia akiba ambayo unaweza wapata kwa baada ya mwaka mmoja. Hiyo mpango hadi kufikia leo saa 3 tumeweza kuokota na kuweka katika akiba bilioni 1 milioni 110 elfu 319 829, 1 billion shillings 110 million 319,829. That is the total savings. Now kupitia sasa mpaka wa sasa yale transactions ambayo tumefanya ni 34 million transaction 547 694. And then wale sasa tunasema hustlers halisi ambao wanakopa wakirudi, wanakopa wakirudi, the real hustlers, those who are benefiting from this program, ni Wakenya milioni 6 elfu 521 832. Pia nikueleze Rashid kwamba kati ya wale wote ambao wameomba hii pesa, say, milioni ile nilikuambia ni milioni 19. Milioni 16 ni wale wamekopa, milioni 3 waliingia kwa hii mpango lakini hawajachukua chochote.
Chukua chochote.
Labda wamengoja ile pesa kubwa, labda wanangoja mpango ingine, lakini ni it's their choice. Wako na wakati watakuja, wakati wowote tutawapokea na tutawasaidia. Lakini kati ya hawa milioni 16, milioni 18,200 wanajimudu, wanajiweza, wanakopa na kulipa. Ni kuna 800,000 Wakenya 800,000 ambao bado wako chini kidogo, wamezidisha ile siku 30 baada ya kukopa. Hao ndio they are still struggling, but wale wengine are paying and borrowing and they are within the limits and the terms and conditions of the loan.
Naam, shukran sana waziri. Nitakuuliza swali moja maanake mwanzo nimeona idadi ambao Wakenya wameweza kulipa milioni 12, bilioni 12, milioni 12 laki 8 na 6 wamejitahidi kwa wamechukua na wakarudisha. Tuje kwa hii idadi hii ndogo ya 800,000 ambayo ndio watu ambao wanatutizama kwa hivi sasa. Wana siku 30 na mtu ameshindwa kulipa labda kwa sababu moja ama nyingine. Nini ambacho kinafanyika?
Kwanza najua mpango wetu wa serikali ni kuwaokoa Wakenya kutoka ile Mpango ya zamani ya kuwaorodhesha katika CRB na pia kuwalipisha riba ya juu. Hawa milioni 800 bado tunawapa nafasi, lakini tunaamini kwamba kupitia kuwazungumzia, kuwafundisha na kuwaelekeza vizuri, tunaamini wao wataweza kurudi kwa mpango huu vizuri. There is an element of loans which will end up in consumption and may not be repaid. But we are encouraging Kenyans through the many products we are introducing, including the individual business loans and also the raising of limit, which will enable you to access a higher credit. Kwa hivyo ni vizuri wale wameingia katika hii mpango waweze kukopa na kulipa, ndio waweze kunufaika kwa ile mpango zingine, waweze kufikia they get a higher financial grade which allows them to access affordable higher credit.
Na mtazamaji, nafikiri kwa tunasalimiana na waziri, amesema kwamba kwa wale ambao hawajaweza kulipa, wakilipa basi wanajisaidia nafasi ya kukopa pesa kiwango cha juu zaidi, lakini wakishindwa kulipa inakuwa ni mtihani kwa wao wenyewe na pia inakuwa ni mtihani kwa mfumo mzima wa hazina, maanake watakuwa wanaukwamisha kwa njia moja ama nyingine. Ni mengi tunayazungumza mtazamaji. Baada ya muda usio mrefu Waziri Simon Chelugui ashafika, tutaangalia masuala ya Hazina Fund, ile mkumbo ule wa kwanza na pia vile vile ule mkumbo wa pili. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tuyazungumze mengi kuhusiana na masuala hayo na pia vile vyama vya ushirika pamoja na biashara ndogo.